Leo nataka tuzungumze jinsi gani unaweza kumrudisha mpenzi wako kwa uharaka sana. Kwa wale ambao huwa wanasumbuka na zile dawa za kuchoma, utasikia mtu anakuambia mimi mazingira yangu hayaniruhusu, siwezi kuchoma dawa yote ile, ama siwezi kufanya dawa hii, sijui sina uvungu, siwezi kuweka chochote uvunguni. Basi leo nimekuletea dawa rahisi kabisa ambayo itakusaidia wewe kumrejesha mpenzi wako kwa haraka sana. Lakini nitakupa njia mbili, utachagua wewe mwenyewe ni njia gani ambayo itakuwa sahihi kwako. Kwa wewe fans wangu ambaye unanitembelea hapa kila wakati, nikukaribisha kwa mara nyingine. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni na ni mara yako ya kwanza, karibu sana hapa Grandma Empire Secret. Kuna upendo mwingi sana hapa, lakini pia ujisikie uko nyumbani na fanya chochote kile ukiwa na furaha na amani. Kama imani yako hairuhusu, tafadhali usifanye hiki ambacho unafundisha. Lakini kama utajiona uko na amani na hakuna kitu chochote kile ambacho kinakinza kwenye nafsi yako, yani haukinzani na nafsi yako, basi utaweza kufanya. Lakini ili uweze kuwa mwanafamilia wa Grandma Empire Secret, kuna kitu kimoja tu ambacho unatakiwa kufanya. Angalia chini ya hii video, kuna maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza na kengele itakuja pia utabonyeza. Kama umeshafanya hivyo, karibu sana, umeshajiunga nasi na ni mwanafamilia, tunakupenda sana na tutazidi kukujali. Hakikisha unatafuta peni nyekundu, lakini mimi nitatolea tu mfano peni hii ya blue kwa sababu ndo tuko nayo hapa mezani, na uwe na karatasi. Karatasi litakuwa jeupe, lakini pia unaweza ukatumia pia udi kwa ajili ya kuweka mazingira yako yawe vizuri, lakini unaweza ukatumia pia hata na mshumaa wa pink ama mshumaa mwekundu. Unaweza ukatumia mshumaa wa pinki ama unaweza ukatumia mshumaa mwekundu katika hili zoezi ambalo naelekeza hapa. Kama mazingira pia yanakubana sana, huwezi ukatumia huu mshumaa wa pinki ama huwezi ukatumia hudi pia, basi tumia tu ile karatasi pamoja na manukato yako. Nazungumzia ile manukato ambayo huyo mwenza wako alikuwa anayasikia pindi unakwenda, manukato yoyote yale ambayo ulikuwa unayatumia pindi unakwenda kwa yule mpenzi wako. Haya, nitaanza moja kwa moja kuelekeza jinsi gani utaanza kufanya hili zoezi. Kuwa na mshumaa mwekundu, utazima taa zako, utatumia mwanga wa ule mshumaa, lakini utawasha udi wako pembeni wakati unaanza kufanya hili zoezi. Hakikisha uwe msafi, umeoga vizuri, una utulivu wa akili na uko tayari kwa kufanya hilo zoezi. Usifanye tu siku nzuri, unaweza ukafanya siku ya Alhamisi, itakuwa ni nzuri zaidi. Tena iwe mida ya saa 5 usiku itakuwa ni vizuri sana. Ukifanya hili zoezi ambalo nakuelekeza. Huna mshumaa mwekundu au wa pinki, una huo udi, sio mbaya, unaweza ukaacha tu. Naelewa, unaweza ukaacha ukafanya tu zoezi kama zoezi lenyewe ukiwa na hayo manukato yako pembeni. Kama huna manukato yote, unaweza ukatafuta tu hata mafuta ya nazi. Unaweza ukafanya hivyo, kutafuta mafuta ya nazi ama unaweza ukatumia perfume yoyote tu ile ku spray hiki ambacho utakiandika. Kwa hiyo karatasi letu ni hili, lakini hili karatasi ni kubwa sana. Hili karatasi ni kubwa sana. Ni kubwa sana, kwa hiyo nitachana tu hapa kidogo kwa ajili ya kuwaonyeshea mfano. Sasa hapa utaandika majina ya huyo mtu mlengwa. Kwa mfano hapa utaandika labda John, labda John huyu ndo unataka kumrudisha. Kama unajua jina la mamake utaandika John na jina la mama yake, John binti labda Salma. Hapo utaandika. Kama hujui utaandika majina John na majina ama unayoyajua wewe unayoyafahamu utaandika kama hapa John labda Hassan, Hassan, John Hassan, John Hassan, utaandika hivyo John Hassan, Hassan utaandika mara 4, John Hassan, Hassan. Ukishaandika hivyo sasa utaangalia hii pembe hii ambayo unaiona hapa kwenda hivi, ndo utaandika sasa hapa majina yako, labda Grandma Empire Secret, utaandika hivyo. Kwa hiyo hili jina litapita hapa. Ukishamaliza kuandika, umeona hili jina lako linapita hapa kwenda hivyo. Ukishamaliza ili karatasi utalikunja, hakikisha unalikunja kwa kuelekea. No, nimesahau kitu, utapulizia perfume. Utapulizia perfume. Ukishamaliza kupulizia perfume, utalikunja ile karatasi kwa kuelekea wewe mwenyewe, utakunja mara tatu. Utalikunja kama hivi mara tatu. Ukishamaliza utaweka katikati ya mikono yako na utanuia vile unavyotaka. Utapuliza pumzi yako mara 7. Ukishamaliza, ili kuweka nguvu, kama mnavyojua kwamba pumzi ni uhai. Kwa hiyo utakavyopuliza, ina maana unaweka uhai kwenye hicho kitu chako ambacho unatarajia kitokee, yani upate matokeo ya haraka. Sasa hili karatasi utaliweka ndani ya mto wako na utaliweka kwa muda wa siku 21 ndani ya mto wako. Kwa hiyo Unaweza ukaliweka, na ukiamua unaweza kila unapoamka na kila unapolala unaweza ukawa unalishika unalifanyia mazoezi. Kila ukilala ukiamka unalishika unalifanyia mazoezi. Kama unaona mtihani, wewe fanya hivyo, liweke tu ndani ya mto wako, ama unaweza ukaliweka nyuma ya cover la simu yako ukawa unatembea nalo. Kama mtu hamna mtu yote ambaye anaweza kupekua simu yako, kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ukaweka tu nyuma ya simu yako ukawa unatembea nalo. Sasa hii njia nimeshamaliza. Njia nyingine unaweza kuwa na karatasi lako kama hili tu dogo tu kama hili ambalo nimezungumza. Kama kawaida peni ni hii. Ni njia nyingine. Hii kitu ambacho unatakiwa kufanya, utachora duara, utachora duara la kwanza, utachora duara la pili, utachora duara la tatu, ama maduara 7 utakavyoona wewe kulingana na karatasi lako. Hapa utaandika sasa hilo jina la huyo mtu wako John. Utaandika hiyo John kama ni Swaumu ama John Hassani. Alafu ili duara la mwisho kabisa utaandika wewe jina lako Salma Hassan, utaandika hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kama kawaida utapulizia kama ni manukato yale ambayo ulikuwa unayatumia sana wakati uko naye. Ukishamaliza kufanya hivyo utalikunja hivyo hivyo kama lile la kwanza, kunja hivyo hivyo kama mwanzo ambavyo ulikunja. Likunja mara tatu, ukishalikunja mara tatu liweke katikati ya mikono yako, nuia unavyotaka, pulizia pumzi yako mara 7 na uweke chini ya mto wako ama uweke nyuma ya kava ya simu yako, na useme kabisa kwamba kama ambavyo mtu akikaa kwenye haya maduara anazunguka hafiki mwisho, basi na wewe John kamwe usiweze kutoka kwangu. Kila unapokwenda mwanamke yote labda utakayemuona unione mimi, yani uko uzunguke lakini urudi kwangu. Ndio maana kumweka mtu kwenye duara. Kwa hiyo mtu atabaki anazunguka. Kama unavyojua sufuri ukianza kuizunguka ama duara ukianza kulizunguka utakesha unalizunguka, hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo ndo maana yake unatakiwa kufanya hivi. Sasa kuna swali hapa nitaulizwa, baada ya siku 21 hilo karatasi mimi nilifanyeje? Ili karatasi utalichoma na moto, majivu yake nenda kaweke kwenye mti. Hakikisha unakwenda kuchimba kiasi kidogo kwenye mti unaostawi. Ukishaweka hapo majivu yake, mwagilizia na maji na useme kama ambavyo huu mmea, kama ambavyo huu mti unaota, basi na sisi penzi letu likawe hivyo, kama unavyostawi na sisi tukastawi. Hakikisha unakwenda sehemu ambayo hiyo miti unajua kabisa kwamba si rahisi kushambuliwa na watu. Yani si rahisi, yani unaona kabisa ile sehemu hata kufikiwa watu kwenda labda kuanzisha makazi si kazi rahisi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ama unaweza tu ukatafuta sehemu ya ardhi nzuri ambayo imetulia, ukachimba na ukafukia, ukamwagia majivu na ukasema kama ambavyo ardhi imetulia basi na mimi na huyu basi tukapate kutulia mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa hiyo utafanya hivyo. Haya, kishamaliza hivyo utaendelea na mambo yako. Sasa iko hivi, kama huyo mtu atawahi kukutafuta, yani kuna mwingine unaweza ukafanya tu leo, kesho ukaanza kuona anaweka ile miemko. Kwa hiyo wewe hata usipate shida, inatakiwa uendelee, yani uache tu, yani uache hilo karatasi hivyo mpaka zile tu siku 21 zitimie. Kwa hiyo usije ukafanya pressure ukaamua sijui kuzitoa, wewe aliache tu. Alafu kitu kingine pale anapokuwa na pressure, labda anakupigia simu, anakutafuta kwa SMS, na usionyeshe ile miemko, tulia, kwa sababu kuna wakati fulani anakuwa anajisikia, yani kuna kitu fulani anakuwa anakisikia ndani yake. Kuna namna fulani unakuwa umesha, yani kama kuivuta nafsi yake. Kwa hiyo kuna wakati fulani anatamani kupoa kwa kusikia labda SMS yako ama simu, na wewe jitahidi sasa kupoa. Inatakiwa ujitahidi kulinga, sio simu moja tu tayari hivi. Unaweza ukamwacha kama mko karibu, unaweza ukamwacha mpaka akufuate. Yani kama kuna uwezekano wa kukufuata mahala ulipo, basi mwache akufuate. Akikufuata itakuwa vizuri zaidi. Ama wakati mwingine ukiona akiwa anakutafuta sana, tengeneza mazingira ya, yani sio kupokea simu kwa wakati ama sio kujibu message kwa wakati. Inatakiwa yani uwe, yani upoe, namaanisha upoe, uache imkolee taratibu. Na kitu kingine ukifanya, usikae kama vile unasubiria maharage, yani umebandika maharage motoni unayasubiria hivi. Kitu kingine marufuku kufanya hivi alafu wewe kutwa unakimbizana kumtafuta. Unapofanya hivyo itakurudia wewe mwenyewe. Unaweza ukapata maumivu mara 5, mara 6, mara 7 ya mwanzo ulipokuwa unapata, ama mara 100 ya mwanzo ulipokuwa unapata. Kwa hiyo inatakiwa uwe na utulivu, lakini pia uwe na furaha, uwe na amani. Sikiliza mimbo ambayo itakufanya, yani ile ambayo inakuhamasisha kupendana, movie za kupendana. Usije ukaanza kuangalia movie za kuhuzunisha huku umefanya kitu kama hiki kitakufa. Kwa hiyo jitahidi kukaa na watu ambao wanasimuliana kuhusiana na mapenzi mazuri, so kukaa na watu ambao kila wakati wanakuwa na hisia za kuumizwa. Kama umefanya kitu kama hiki kitakufa, kwa sababu yule mtu atakuwa na tunasema kwamba ni yani nguvu ambayo ni ya chini, anakuwa ana mitetemo ya chini, kwa anaweza akakuambukiza hii kitu ulichokifanya kisiweze kufanikiwa. Kwa hiyo hakikisha unakaa na watu ambao wanasimulia vizuri kuhusu masuala ya mapenzi ili ulichokifanya kiweze kutokea. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia nililosema, itakuwa heri. Kwa hiyo wale waliokuwa wananiambia mimi sijui sina sijui nini, sina kitanda, sijui hivyo. Kwa hiyo jitahidi, na imani kila mtu mto anakuwa nao, na imani kila mtu ana kava la simu, lakini kama mto una basi ingiza hata ndani ya foronya lako kwenye kichwa unakoangalizia, toboa pale kidogo, chomeka ndani ya foronya hilo, haya, na ulale sasa hapo. Na imani kila mtu atafanikisha hili ambalo nimeeleza. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwaherini.